Yes, wanakwambia unapopata nafasi ya kufanya kitu basi fanya kwa ufasaha au fanya katika kiwango ambacho unaona kabisa moyo wako unaridhika. Tambua yale yote ambayo yanaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii yanamfanya Zuchu kuwa ni moja ya warembo ambao wanadeka kweli kweli katika familia ya Diamond hivi sasa. Yale mambo yote ambayo yanaonekana yameukwaza moyo wake au yameikwaza nafsi yake baada ya Diamond kuweza kuonekana si mwaminifu, lakini baadaye kusema kwamba ameachana na Zuchu, basi amini kabisa kwamba Mama Dangote ni moja ya watu ambao wanapitia changamoto kubwa sana. Hivi sasa anakaa karibu na Zuchu na kuweza kumpetipeti ili mambo yaweze kwenda. Lakini kumbuka, nguli wa muziki wa Bongo Flava ndiye aliyekuwa na jukumu hili la kuweza kumpetipeti mrembo huyo, lakini kwa bahati mbaya nguli wa muziki wa Bongo Flava hayupo nchini Tanzania, na hivyo Mama Dangote ameweza kuchukua au kukava nafasi ya kijana wake kwa kuweza kumpetipeti Zuchu ili mambo mengine yaweze kwenda sawa. Kiukweli naweza nikasema jambo linazidi kuwa kubwa, mambo yanazidi kunoga. Ukiangalia pichani ni kwamba Zuchu anadeka na Zuchu anafurahia hiki ambacho kinaendelea. Just imagine kwamba ilitokea bifu kidogo tu, mambo yalienda tofauti, lakini kwa sasa anatritiwa as malkia. Kwa hivyo naweza nikasema ukitazama hapo Mama Dangote anajaribu kuweza kumsuka mkwe wake huyo. Get imagine kwamba Mama Dangote leo hii, yule ambaye alitajwa kwamba ni moja ya watu ambao hawapendi kabisa wakwe zake, leo hii anakaa na mkwe wake na kumsuka. Lakini hii yote ni kujaribu kuweza kumuonesha Zuchu kwamba love ipo ya kutosha, lakini pia vile vile yaliyopita si ndwele wagange yajayo, kwa sababu tu wamekwisha wasuluhisha na hivyo mambo inaelezwa yamekwisha kuisha kabisa. Hivyo Zuchu anatakiwa kuweza kusamehe kwa moyo mmoja, anatakiwa kuweza kusafisha moyo kabisa, na ndio maana Mama Dangote amekuwa karibu na kuweza kuonesha ni namna gani ambavyo anamkea binti huyo. Lakini kwa namna moja ama nyingine mambo yanazidi kuwa mengi, mambo yanazidi kuwa mazito. Inaelezwa wazazi wa pande zote mbili wamekaa chini na kuweza kutafakari na wameweza kumamuru sasa Diamond, ikiwezekana akirudi tu, kwa maana akirejea nchini, basi mara moja aweze kukamilisha jambo la yeye kuweza kumuoa Zuchu. Sasa mimi kiupande wangu najiuliza, hivi ni kweli Simba huyu huyo ninayemtambua mimi atatimiza hayo matakwa ya wazazi? Jambo hili najiuliza mpaka nakosa majibu kweli kweli. Acha tusubiri tuone atakaporejea ni nini ambacho atakifanya. Kiupande mwingine naweza nikasema kila kitu kinakwenda shwari. Mama Dangote amesimamia show nzima kama ambavyo tunamtambua siku zote. Yale ambayo yamekuwa yakisemwa dhidi yake hakika anayatendea haki, kwa sababu amekuwa akiambiwa kwamba yeye ni moja ya watu ambao kiukweli ni mabrigedia. Hakika huyu ni brigedia. Jambo alivyolisimamia, jambo alivyoweza kuamua kulimaliza kijuu juu kimya kimya, huku kijana wake akiwa hayupo, yeye kaweza kumaliza mchongo wote. Mambo yamekwisha, hali ni shwari. Ukitazama hapo ni furaha iliyoje na ni upendo ambao kila mmoja anajiuliza ilikuwaje na imekuwaje. Lakini ndivyo mapenzi yalivyo, mwanaye anapenda na wanafamilia wametokea kumpenda Zuchu. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.